Kijana mchapakazi. Kwanza nataka kushukuru sana watu wa Mombasa kwa kumpokea sana, haswa watu wa Mvita.
Piga lakini kula aje space.
Mumempokea lulu ya jamii. Mombasa, Mvita tumekuwa yatima kwa siku mingi, na sasa imefika wakati wa kumpatia mrembo wetu Lulu Hassan nafasi ya kutuongoza Mvita.
Kabisa. Kabisa, hapo naona kupongeza bro.
Mvita imekuwa na ukabila, Mvita imekuwa yani na ubaguzi kwa uongozi ulioko sahihi, lakini mama anakuja na umeona tayari ashaanza kazi.
Lulu Power. Mama Rosafi. Hapo.
Kuna vijana wamesoma saizi, kuna wamama wako training saizi na hajaingia kwa ofisi.
Lulu Hassan. Kabisa. Yes. Hajaingia?
Akiingia ni kazi inaendelea, hakuna kuanza, sababu kazi saizi inaendelea.
Bro, msalimie, msalimie.
Kwa hivyo Mvita, Oriang Tibim amekubali.
Mwambie Oriang TV amemsalimia. Amemsalimia. Lulu Hassan, nimekubali. Wewe ni nani?
Sasa kama Oria amekubali, nasikia watu wanapiga mdomo huko.
Eh. Eh. Nani huyo?
Lulu si wa mdomo, ni kazi.
Lulu si wa mdomo. Kazi, kazi.
Alafu tena ukumbuke Ruto 10 bila break, 10 bila break. After Ruto ni Hassan Ali Joho. Yaani watu wanachapa kazi. Wacha nirudi kwa GASHAGWA. GASHAGWA, while you are away, hakuna maandamano ilifanyika, mapolisi walikuwa starehe. GASHAGWA, while you are away, Kenya ilikuwa inashinda back to back, vijana wanapata milioni. GASHAGWA umekuja tu jana.
Nataka iende huko.
You are supposed to be in the US for 2 months. Haujamaliza, lakini umeona amani yenye iko Kenya, ikabidi ukuje. GASHAGWA kufika tu, nimesikia watu wengine sijui ati one term imeanza. Kenya is a peaceful country and that's why tulikuacha mpaka ukaingia stadium. Unaingia stadium, tunaenda penalty. Timu imepigwa na majirani hapa. Jana majirani wangeshinda, tungeambia nini GASHAGWA? Tungeambia Watanzania nini? GASHAGWA, wachana na amani ya Kenya.
Ah.
GASHAGWA, umeona Kenya iko kwa map. Vijana wanajiuza, wanaweza enda kazi kuchezea nchi za nje, kwa club za nje kama Chelsea. Austin anapiga mabao, lakini GASHAGWA ulikuja ushafanya mambo yako, Austin hakucheza. Umefanya mambo yako, Faruk hakushika goal. Faruk angekuwa kwa goal saizi tungekuwa tuko mbele. GASHAGWA, wachana na Kenya ikuwe na amani. Otherwise, Faruk, hebu nyorosha hii maneno. Sina mengi, nina uchungu. Hata kama Chelsea ilishinda jana, but niko na uchungu. Kenya ilibaki na game zenye zimebaki sahii, sijui pelekwe Uganda, hatutaki kusikia sijui nini nini nini. Game zenye zimebaki zitolewe, tunataka kutumia viwanja zetu. Asanteni.
Haya, leta, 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 leta. Aya, aya. Asanteni sana kwa majina naitwa.